بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: فمنهم من يجحد الأسماء والصفات، ومنهم من يقر بالأسماء وينكر الصفات، ومنهم من ينكر بعض الصفات. Kuna katika watu wanaokanusha majina na sifa za Allah Azza wa Jalla, na kuna katika watu wanaokubali na kukiri majina ya Allah na kukanusha sifa zake. Wa minhum man yunkiru ba'dha sifat, na kuna pia katika watu wanaokanusha baadhi ya sifa. Walkullu sawa, na wote hao ni sawa. La budda min al-imani bi asma'i llahi wa sifatihi, ni lazima kuamini majina ya Allah na sifa zake, kama jaa an ghairi wahidin min as-salaf, kama ilivyokuja hilo kutokana na asiyekuwa mmoja katika watu wema waliotangulia. Haifai kuamini baadhi ya majina ukathibitisha baadhi nyingine, wala haifai kupinga majina yote na sifa zote na Allah za Allah azza wa jalla. Ni lazima kuamini majina yote na sifa zote za Allah azza wa jalla. Qala wa madhhabu salaf annahum yasifuna Allah bima wasafa bihi nafsahu wa bima wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Madhehebu ya salaf ni kwamba wao wanamsifu Allah kwa zile sifa ambazo ameisifia nafsi yake na sifa ambazo mtume wake sallam amemsifia, min ghairi tahrifin wala ta'til wa min ghairi takyifin wala tamthil, bila kubadilisha maana ya sifa hizo na bila kukanusha. Wa min ghairi takyifin wala tamthil, na bila kuzifanyia namna fulani wala kuzifananisha na sifa za viumbe vyake. Qala faman jahada al-asmaa was-sifat au shay'an minha ma'a al-ilmi lam yakun mu'minan billah, anayekanusha majina na sifa za Allah azza wa jalla, au shay'an minha, au moja katika majina hayo au sifa hizo, ma'al ilmi, pamoja na kujua kwamba hiyo ni sifa au ni jina la Allah, lam yakun mu'minan billah, hajawa ni mwenye kumwamini Allah. Li'annahu jahada qisman min aqsami at-tauhid, sababu yeye amepinga sehemu katika sehemu za tauhidi tatu. Faman jahada al-asmaa was-sifat au shay'an minha ma'a al-ilmi lam yakun mu'minan billah, anaipinga majina na sifa za Allah au shay'an minha, au baadhi ya majina hayo au sifa hizo, ma'al ilmi, pamoja na kujua kuwa hiyo ni sifa ya Allah au ni jina la Allah, lam yakun mu'minan billah, huyo hajawa ni mwenye kumwamini Allah. Li'annahu jahada qisman min aqsami at-tauhid, kwa sababu amepinga sehemu au sampuli moja katika sampuli za tauhid. Illa an yakuna ma'dhuran bijahlin au taqlidin au tawil, isipokuwa awe ni mwenye kupewa udhuru kwa ujinga, ni mtu ambaye ni mjinga, hana ilmu yoyote, au taklidin, au anaiga mtu fulani au anawaiga watu fulani, au taawil, au anafanya taawili ya maana ya sifa za Allah azza wa jalla, Fahadha yakunu dhalan la kafira, huyo anakuwa ni mwenye kupotea, hawi kafiri. Kama udhuru wake aliopewa ni kwamba ni mjinga, hajui au anafanya tawili ya sifa za Allah, hawi ni kafiri, anakuwa dhalan, ni mwenye kupotea, hayuko katika manhaji ya sawasawa. Arruknu thani, nguzo ya pili katika nguzo za iman, al-imanu bil malaika, ni kuamini malaika wa Allah. Fatu'minu bi annahum khalqun min khalqi llah, uamini kwamba malaika hao ni viumbe katika viumbe wa Allah. Wa min junudihi, na ni katika wanajeshi wake Allah. Khalaqahumullahu minan nur, Allah amewaumba kutokana na nuru. Kama jaa fil hadith, khuliqatil malaikatu min nur, malaika wameumbwa kwa nuru. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, na majini wameumbwa kutokana na ule mbimbiriko wa moto, ule muwako na mbimbiriko wa moto ndio ulioumbiwa majini. Wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum, na Adamu ameumbwa kutokana na vile mlivyosifiwa, kwamba ameumbwa kwa udongo. Walmalaika jamu malak, malaika ni jami ya malak, malak ni mufrad, malaika ni jami. Walmalaku huwa rasul, na malak ni rasul, ni mjumbe. Lianna almalaikata rusulun min Allahi jalla wa ala, sababu malaika ni wajumbe wa Allah jalla wa ala, ila ibadihi, kwa waja wake. Qala ta'ala, Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa minan nas, Allah anakhitari katika malaika wajumbe wake na pia katika watu Allah anakhitari wajumbe wake. Wahum asnafun musannafa kullu sinfin lahu amalun khas wakalahu Allahu ilayhi. Malaika ni sampuli nyingi, kila sampuli moja ina amali maalumu ambapo Allah amemwakilisha huyo malaika kwa kazi hiyo. Fajibrilu muwakkalun bilwahi, Jibril mwenye kuwakilishwa kwa wahi, analeta wahi kutoka kwa Allah kufikisha kwa mitume wake. Wa Mikailu muwakkalun bilqatri wan nabat, Mikail mwenye kuwakilishwa kwa mvua na mimea. Wa Israfilu muwakkalun bin nafkhi fi sur, Israfil mwenye kuwakilishwa kwa kupuliza lile parapanda. Wa minhum malakul maut, pia katika malaika kuna malak wa maut, muwakkalun biqabdhi al-arwah, huyu ni mwenye kuwakilishwa kwa kuchukua roho. Qala kama fi alhadith alladhi akhrajahu at-Tabarani fi al-Kabir wa Abu Shaykh fi al-Azama wa Ibn Abi Shayba fi al-Arsh min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man hadha ya Jibril, Mtume aliuliza ni nani huyu ewe Jibril? Qala hadha Israfil, Jibril akajibu huyu ni Israfil. Khalaqahu Allahu yawma khalqihi, khalaqahu Allahu yawma khalaqahu baina yadayhi safan qadamaihi la yarfa'u tarafahu. Khalaqahu Allahu yawma khalqihi au yawma khalaqahu, Allah alimuumba siku alivyomuumba, baina yadayhi, mbele yake, safan qadamaihi, hali ya kuiweka sawa miguu yake, la yarfa'u tarafahu, hainui macho yake, bainahu wa baina rabbi sab'una nuran, baina yake baina ya Allah kuna nuru 70, ma minha min nurin yakadu yadnu minhu illa ihtaraq, hakuna katika nuru hizo nuru yoyote Ambayo inakurubia kukaa karibu naye, isipokuwa huteketea nuru hiyo. Baina yadaihi lauhun, mbele yake kuna lauh, ubao. Fa idha adhina Allahu azza wa jalla fi shay'in fi samai au fi al-ardi irtafa'a dhalika al-lawhu, Allah akiruhusu jambo lolote mbinguni au ardhini, irtafa'a dhalika al-lawhu, huinuka ubao huo. Fadharaba jabhatahu fayandhuru, huelekeza na uweka paji lake la uso, fayandhuru, akaangalia. Fa in kana min amali amarani bihi wa in kana min amali Mikaila amarahu bihi, ikiwa ni katika amali zangu huniamrisha kwa amali hiyo, ikiwa ni katika amali za Mikail humuamrisha kwa amali hiyo. Wa in kana min amali malakil maut amarahu bihi, ikiwa ni katika amali za malakul maut humuamrisha amali hiyo. Faqultu ya Jibril wa ala ayi shay'in anta, nikamuuliza Jibril, na wewe ni juu ya kitu gani? Qala ala rihi wal junud, ni kwa upepo na junud, wale wanajeshi wa Allah. Qultu ala ayi shay'in Mikail, kwa jambo gani kazi yake, yani huu Mikail? Qala ala nabati wal qatr, ni juu ya mimea na mvua. Muwakkalun bil qatri wan nabatat. Qultu ala ayi shay'in malakul maut, ni kwa jambo gani huu malakul maut kazi yake? Qala ala qabdhi al anfus, ni kwa kuchukua roho. Qala wa minhum man huwa muwakkalun bil ajinna fi butuni al ummahat, ni katika malaika pia mwenye kuwakilishwa kwa ajinna, watoto walio katika matumbo ya mama zao. Wa minhum man huwa muwakkalun bil ajinna fi butuni al ummahat, ni katika malaika mwenye kuwakilishwa kwa ajinna. Al ajinna jamu janin, janin ni mtoto ambaye hajazaliwa lakini tayari ameshaumbwa, hajazaliwa. Fi butuni al-ummahat, katika matumbo ya mama zao. Yanfukhu fiha ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin yaktubuhunna, malaika huyo anavivia roho kwa watoto hao ambao hawajazaliwa na kuamrishwa matamshi manne ayaandike katika nafsi na roho ya huyo mtoto. Wa hadha huwa Jibril. Qala fa kama fi alhadith alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, hakika mmoja wenu linakusanywa umbile lake katika tumbo la mama yake siku 40 nutfa. Siku 40 ni tone la manii. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, hakika mmoja wenu hukusanywa umbile lake katika tumbo la mama yake siku 40 inakuwa ni tone la manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha linakuwa ni kipande cha damu mfano wa hivyo, siku 40 nyingine. Mithla dhalik, yani siku 40 nyingine ile nutfa inakuwa ni kipande cha damu. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha inakuwa ni kipande cha nyama kwa siku 40 nyingine. Thumma yursalu almalaku, kisha anapelekwa malaika huyo Jibril, fayamfuku fihi ruha, anatia roho kwa mtoto huyo baada ya siku hizo 120. Wa yu'maru bi arba'i kalimat, na huamrishwa malaika huyo Jibril aandike matamshi manne: bikatbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyin au sa'id.
Anaamrishwa kuandika riziki zake zitakuwa kadhaa, riziki za mtu huyu, wa ajalihi, na umri wake, ataishi duniani umri kadhaa, wa amalihi, na amali zake pia zinaandikwa, kila atakalolifanya linaandikwa, wa shaqiyin au sa'id, na kuwa ni mwovu au ni mwema pia tayari ameandikwa mtoto kabla hajazaliwa. Qala Sheikh Al-Fawzan, wa minhum man huwa muwakkalun bihifdhi a'mali bani Adam, kuna katika malaika ambao wamewakilishwa kuhifadhi amal za wanadamu, kama fi qawlihi ta'ala, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, hakika wako juu yenu wenye kuhifadhi amali zenu, kiraman katibin, malaika watukufu wenye kuandika, ya'lamuna ma taf'alun, wanajua mnayoyafanya. Falmalaikatu lahum a'malun muwakkaluna biha yaqumuna biha, malaika wana kazi ambazo wamewakilishwa kwa kazi hizo, yaqumuna biha, wanasimamia kazi hizo. Wahum jundun min jundillah, na hali wao ni jundun, ni wanajeshi katika wanajeshi wa Allah. Wahum min alamil ghaib, na malaika katika ulimwengu wa ghaib usioonekana. Wahum min alamil ghaib, na wao malaika ni katika ulimwengu wa wasiri usioonekana. Alladhina la narahum, ambao hatuwaoni. Walakinnana nu'minu biwujudihim, lakini tunaamini uwepo wao malaika kwamba wapo. Wa nu'minu bi'amalihim allati dhakara Allahu jalla wa ala, na pia tunaamini kazi zao hizo alizozitaja Allah jalla wa ala, annahum yaqumuna biha biamrihi subhanahu wa ta'ala, kwamba kazi hizo wanazisimamia na kuzitekeleza kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh hafidhahullah, la kaman inharafa fil malaika, si kama wale waliopotoka katika malaika. Katika kuamini malaika kuna watu wamepotoka. Faminhum man aada ba'dahum, kuna katika watu wanaowafanyia uadui baadhi ya malaika. Faminhum man aada ba'dahum, kuna katika watu wanaowafanyia uadui na kuwachukia baadhi ya malaika. Kal yahudi, kama Mayahudi, yuaduna Jibril alayhi salam, wanamfanyia uadui Jibril alayhi salam. Wayaquluna Jibrilu aduuna, Mayahudi wanasema Jibril ni adui wetu. Pia wanasema walau kana alladhi nazala ala Muhammadin ghaira Jibrila la amanna bihi, lau angekuwa huyu anayeshuka kwa Muhammad si Jibril tungemwamini. Walau kana alladhi nazala ala Muhammadin ghaira Jibrila la amanna bihi, wanasema hivyo pia Mayahudi, lau angekuwa anayeshuka kwa Muhammad kumletea wahi si Jibril tungemwamini huyo. Lakin lamma kana alladhi nazala alayhi Jibrila fanahnu la nu'minu bihi, lakini alipokuwa huyu anayeshuka kwa Muhammad ni Jibril, sisi hatumwamini. Lianna Jibrila aduwana, lianna Jibrila aduwuna, kwa sababu Jibril ni adui wetu. Haya ni maneno ya Mayahudi. Qala Allahu ta'ala, qul man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lilmu'minin, ambaye ni adui wa Jibril, sisi tumeiteremsha Qur'ani katika moyo wako kwa idhni ya Allah, hali ya kusadikisha bima baina yadayhi, yaliyo mbele yake, wa hudan wa bushra lilmu'minin, na Qur'an ni mwongozo na ni habari za furaha kwa waumini. Man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala Fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, ambaye ni adui wa Allah na malaika wake na mitume wake na Jibril na Mikail. Allah ni adui wa makafiri. Kadhalika wa min ash-shi'ati aidan man yuadi Jibril ta'athuran bil yahud, ni katika mashia vile vile kuna wanaomfanyia uadui Jibril kwa kuathirika na Mayahudi. Wa min ash-shi'ati aidan man yuadi Jibril ta'athuran bil yahud fayaqulu inna ar-risalata li Ali, wanasema mashia ujumbe na utume ni wa Ali, walakinna Jibrila khana wa a'taha li Muhammad, lakini Jibril alifanya khiana akampa utume Muhammad badali ya Ali. Haya ndiyo maneno ya mashia kwamba Jibril ni khain, alifanya khiana, badala ya kumpa Ali utume akampa Muhammad. Washairuhum yaqulu khana al-amin wa saddaha an Haidara, amefanya khiana huyo mwaminifu, akusudia Jibril, amefanya khiana Jibril, wasaddaha an Haidara, akauzuia utume kwa huyu Ali. Haidara ni laqab ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ni Haidara. Wa khana al-amin wasaddaha an Haidara, amefanya khiana Jibril na kuzuia utume kwa Ali radhiyallahu anhu akampa Muhammad. Hivi ndivyo wanavyosema hawa mashia. Wengine katika mashia wanasema kwa sababu Muhammad alifanana sana na Ali, kwa badala ya kumpa Ali, kwa vile walifanana Ali na Muhammad kama hivi makunguru wanavyofanana na Ali na Muhammad walifanana, kwa hiyo hakumjua nani, akampa Muhammad badala ya Ali. Wengine katika mashia wanasema hivyo, lakini kwa vyovyote wote wanaafikiana eti kuwa Jibril ni khain, amefanya khiana. Wa minan nasi khususan almushrikin man yaqulu almalaikatu banatullah ta'ala Allahu amma yaqulun. Pia katika watu hususan washirikina wanasema malaika ni wasichana wa Allah, ta'ala Allahu amma yaqulun, Allah ametukuka na hayo wanayosema. Qala ta'ala waja'alu almalaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Wamewafanya malaika ambao ni waja wa Allah, wamewafanya ni inathan, wasichana. Waqala ta'ala am lahul banatu walakumul banun, hivi yeye ana wasichana na nyinyi mna wavulana? Nyinyi mnaosema kwamba malaika ni banatullah. Am lahul banatu walakumul banun. Waqala ta'ala wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, akibashiriwa mmoja wao katika hao washirikina, akibashiriwa mmoja wao kwa mtoto wa kike kwamba amepata mtoto wa kisichana, dhalla wajhuhu muswaddan, huwa uso wake ni mweusi, wa huwa kadhim, na hali ni mwenye huzuni nyingi, kwa sababu kwa nini mke wake amezaa mtoto wa kisichana. Thumma qala wayajaluna lillahi ma yakrahun watasifu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna, wamemjalia Allah yale wanaoyachukia, au watoto wa kisichana wao wanawachukia, halafu wanamjalia Allah kwamba ana watoto wa kisichana. Wayajaluna lillahi ma yakrahun, wanamjalia Allah hayo wanaoyachukia. Watasifu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna, ndimi zao zinataja urongo kwamba wao wana pepo. Waqala ta'ala astafa albanati ala albanin ma lakum kaifa tahkumun afala tadhakkarun, hivi wanakhitari wasichana kuliko wavulana. Ma lakum kaifa tahkumun, yani Allah kwamba amekhitari wasichana kuliko wavulana. Ma lakum kaifa tahkumun, mna ninyi nyinyi vipi mnahukumu hivyo? Afala tadhakkarun, hivi hampati mauidha.
Fa idha kuntum la tardhauna albanati lianfusikum watakrahunahunna fakaifa tansibunahunna ila Allahi jalla wa ala, mkiwa nyinyi washirikina hamridhii watoto wa kisichana kwa nafsi zenu na mnawachukia watoto hao, fakaifa tansibunahunna ila Allahi jalla wa ala, vipi mnawanasibisha watoto hao wa kisichana kwa Allah jalla wa ala? Maa anna Allah lam yattakhidh walada, pamoja na kwamba Allah hajafanya mtoto. Allah hana mtoto wala hana mke, vipi mnamnasibishia Allah watoto wa kisichana? Walakin hadha min babi raddi alaihim, hii ni katika upande wa kuwarudi hawa, wa bayani fasadi qaulihim, na kuweka wazi ufisadi wa maneno yao. Kama anna an-nasara yaqulun almasih ibn Allah, kama walivyo manasara wanavyosema Masihi Isa ni mtoto wa Allah. Fanasabu lillahi jalla wa ala libna, wakamnasibishia Allah mtoto wa kivulana hao manasara. Walmushrikuna nasabu lahu albanat, na washirikina wamemnasibishia Allah watoto wa kisichana. Wallahu jalla wa ala lam yattakhidh sahibatan wala walada, Allah jalla wa ala hajafanya mke wala mtoto. Lianna alwalada juz'un min alwalid wa shabihun bilwalid, wallahu jalla wa ala laysa lahu sharikun wala shabih. Walad, mtoto ni sehemu ya mzazi, na mtoto ni mwenye kufanana na mzazi, na Allah jalla wa ala hana mshirika wala hana mwenye kufanana naye. Wa huwa alghaniyu subhanahu wa ta'ala, laysa bihajatin ila alawlad. Allah azza wa jalla ni mwenye kujitosheleza, hana haja na watoto. Innama hadha fil bashar, hili ni kwa watu, watu ndio wenye haja na watoto, lakini Allah hana mtoto wala hana haja na watoto wala hana haja na mke. Walmakhluqatu hiya allati bihajatin ila alawlad, viumbe ndio waliona haja na watoto, lakini muumbaji Allah jalla wa ala hana haja na watoto wala hana haja na mke. Arruknu thalith al-imanu bilkutubi almunazzala, nguzo ya tatu katika nguzo za imani ni kuamini vitabu vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Fatu'minu bi anna Allaha anzala kutuban ala rusuli, uamini kwamba Allah ameteremsha vitabu kwa mitume wake. Wa hiya min kalamihi wa wahyihi, vitabu hivyo ni katika maneno yake Allah azza wa jalla na ni katika wahi wake. Kila kitabu alichokiteremsha Allah kutoka mbinguni ni katika maneno yake na wahi wake. Wa fiha shar'u, na katika vitabu hivyo kuna sheria zake. Wa amruhu, na amri zake. Wa nahyuhu, na makatazo yake. Anzalaha ala rusuli, Allah ameviteremsha vitabu hivyo kwa mitume wake. Liajli bayani alhaqi wan-nahyi anil batil, kwa ajili ya kuweka wazi haki na kukataza batil. Kadhalik waliajli hidayati nnas, na kwa ajili ya kuwaongoza watu. Hii ndiyo hikma ya Allah kuteremsha mitume wake au kuteremsha vitabu vyake kwa mitume wake, ili kuibainisha haki na kuweka wazi haki na kukataza batil. Kwa hiyo haki imebainishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake sallam akabainisha haki na kukataza batil. Kwa hiyo haki iko wazi na batil iko wazi. Watu wanatakiwa wafuate haki, wawache batil. Wa qul jaa alhaq wa zahaqa albatil innal batila kana zahuqa. Lakini watu wenyewe, baadhi ya watu wenyewe hawataki haki, wanafuata batil. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu vyake kwa ajili ya kuweka wazi haki na kwamba watu wafuate haki, wasifuate batil. Waliajli hidayati nnas, na pia kwa ajili ya kuwaongoza watu. Wa hiya kutubun kathira la ya'lamuha illa Allah, na hivyo ni vitabu vingi Havijui isipokuwa Allah. Walladhi samma Allahu minha at-Taurah waz-Zabur wal-Injilu wal-Quran wa suhufu Ibrahima wa Musa. Katika vitabu hivyo alivyoviteremsha Allah ni Taurat na Zabur na Injil na Quran wa suhufu Ibrahima wa Musa. Hivi ndivyo alivyovitaja Allah na ndivyo tunavyovijua, lakini mitume wengine pia wameteremshiwa, hatuvijui. Fanu'minu bilkutubi ma samma Allahu minha wa ma lam yusammi, tunaamini vitabu hivyo alivyovitaja Allah na ambavyo hajavitaja pia tunaviamini. Wa a'dhamuha alquranul karim, na tukufu zaidi ya vitabu hivyo ni Qur'ani tukufu hii tulionayo. Wa a'dhamuha alquranul karim, tukufu ya vitabu hivyo vyote ni Qur'ani tukufu iliyoteremshwa kwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.